Lakini mwalimu ambaye naye mwenyewe anatambua sana kwamba Simba tunampenda, tunamthamini, lakini klabu yetu ni lazima tuiendeshe kwa upana unaostahili kabisa.
Yes, ni Zoomer Online TV ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Niko na breaking news, habari ambayo imetufikia hivi punde, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ikiwa tayari ulikwisha kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ishu nzima inayomhusisha Juma Mgunda, huyu kocha msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na leo nimekuja na story yake ambayo inamhusu moja kwa moja baada tu ya kutufikia mezani kwetu. Hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia endelea kuweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Ukitoa maoni ya kwako pia yatakuwa yanasikika moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Hakikisha pia unaendelea kufuatilia simulizi zetu ambazo tumekuwa tukiziweka kupitia Zoomer Online TV na uweze kupata elimu pamoja na burudani ya kutosha sana. Na tumekwisha kuweka sehemu ya kwanza ya simulizi hiyo na tunaenda kuweka sehemu ya pili, ya tatu na ya nne ili uendelee kupata elimu pamoja na burudani ya kutosha sana. Basi moja kwa moja nikupeleke kwenye taarifa hii kubwa ambayo imeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, ikiwa tayari inaelezwa kwamba kocha Robertinho yuko pale Brazili, amekwenda kwa ajili ya kuweza kuendelea kujinoa na kujiongezea ujuzi zaidi kuhusiana na ishu nzima ya ufundishaji ama namna ambavyo anaweza kufundisha klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa yeye aliweza kuingia kwenye dirisha dogo la msimu wa mwaka 2022 2023 na hatimaye wamempa msimu mzima wa mwaka 2023 2024 kuweza kukinoa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya Robertinho ama Oliveira huyu kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, alikuwa ni kocha aliyefundisha klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda na kuiwezesha klabu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi ambayo inaendelea pale Uganda. Lakini pia mara kadhaa amekuwa akiwezesha klabu hiyo ya Vipers kuweza kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ile ya Afrika. Na mara ya mwisho kabla ya kuweza kutua Simba aliwezesha pia klabu hiyo kuweza kushiriki kwenye michuano ile ya Afrika, japo walikuja kukutana nao na kuweza kuwatembezea kipigo, hali ambayo iliyofanya Vipers waweze kutoka ama kuweza kutolewa kwenye michuano hiyo ya Afrika. Sasa kinachoonekana ni kwamba tokea kocha huyo aweze kuingia katika klabu ya Wekundu Msimbazi amekuwa akimtumia Juma Mgunda kama kocha msaidizi, ambapo mwanzo kabla ya yeye kuweza kufika kwenye timu hiyo, basi klabu ya Wekundu Msimbazi iliweza kuweka makubaliano na kocha Juma Mgunda kwamba atoke Coastal Union na kuja kuifundisha klabu ya Wekundu Msimbazi mpaka pale ambapo atafanikiwa kumpata kocha mkuu. Mpaka pale ambapo atafanikiwa kumpata kocha mkuu. Narudia mtazamaji, ni kwamba hayo yalikuwa ni makubaliano baina ya Simba pamoja na mzee Mgunda kuhusiana na ishu nzima ya kuifundisha klabu ya Wekundu Msimbazi. Na mwanzo alianza kuifundisha klabu hiyo, lakini pia ilifanya vizuri mpaka pale pia kocha Oliveira Robertinho alipoweza kutua katika klabu ya Wekundu Msimbazi na kupokea kijiti hicho, huku Mgunda akiendelea kusalia kuwa kocha msaidizi. Sasa kinachoonekana ni kwamba mpaka sasa kocha Mgunda hajakwenda na timu, hajasafiri na timu kwenda Uturuki. Amekwenda Robertinho peke yake, ama alikwenda Robertinho peke yake, na tunaelezwa tayari amekwisha kwenda Brazil tena kwa ajili ya mafunzo. Hivyo timu kwa sasa haina kocha huyo msaidizi wala haina kocha mkuu, kwa maana kwamba kocha Mgunda aliweza kusalia katika klabu, aliweza kusalia jijini Dar es Salaam ama aliweza kusalia Tanzania, huku akihusishwa na baadhi ya vilabu, hasa akihusishwa na kuweza kurejea Coastal Union. Sasa Zoomer Online TV tulivyosikia taarifa hii ama ilipotufikia mezani kwetu, tukaamua bora tufanye kuuliza zaidi viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi kuhusiana na ishu hii nzima, lakini ilikuwa inaelezwa kwamba awali ilikuwa inaelezwa kwamba Jose Rodriguez Marcelo Cardoso, huyu ndo kocha msaidizi ambaye anatajwa sasa na kikosi cha Wekundu Msimbazi, lakini likiwa ni pendekezo la kocha Robertinho ama Oliveira akimtaja kocha huyu Mbrazili ambaye aliwahi kufundisha naye pale Vipers kwamba anamhitaji sana ili aweze kushirikiana naye katika swala zima la kuifundisha ama kuinua klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo imeelezwa kwamba endapo kocha huyo atatua, basi Juma Mgunda atakuwa hana nafasi tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ni wapi atakwenda na ni nini atakwenda kukifanya. Tumefanikiwa kuzungumza na Kajuna, CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na yeye hapa ametujulisha vyema sana kuhusiana na ishu nzima ya Juma Mgunda. Inaweza kuuma, lakini uhalisia ndio huo ambao amekwenda kuzungumza huyu CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Pale tu tulipomuuliza vipi kuhusu Juma Mgunda, na inaonekana kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwenda Uturuki bila ya kwenda na Juma Mgunda.
Okay, Mwalimu Mgunda ni mmoja wa walimu wetu wazuri.
Na yeye amebaki kwa sababu kulikuwa kuna mambo kadhaa ya kuyakamilisha, na tutambue wazi kwamba Simba ni pana sana, pana mno, ni taasisi pana sana. Ninapozungumza na wewe hapa, tunaendesha zoezi la talent za vijana chini ya miaka 17, na hili linasimamiwa chini ya miaka 20 na 17, linasimamiwa na Mwalimu Matola ambaye alitoka kwenye timu ya wakubwa. Sasa hivi tumempa program za vijana, yeye pamoja na alikuwa meneja wetu wa timu ya wakubwa mwenye uzoefu mkubwa kwenye soko la vijana Patrick Rweyemamu. Kwa tutambua kwamba Simba ni taasisi pana sana, na hili ndio lengo kubwa la mwaka huu pia jingine mahususi kabisa, kuiendesha hii klabu hii kwa ukubwa wake. Kwa mfano ukiangalia tumeweka meneja wa timu na mkuu wa idara ya sayansi ya mpira, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ili kuiendesha klabu kunatakiwa uwepo mnyumbuliko na muungano mzuri wa idara mbalimbali, lakini kutilia maanani maboresho na mpira wa leo duniani. Na eneo la sayansi ya mpira ni pana sana, kwa lenyewe wazungu wanaita ni cross cutting, yani linaingia kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ukiwa na mtu mwenye uwezo mkubwa kwenye eneo hilo akaiongoza club, ina maana uwezo wa kufanya vizuri unakuwa ni mpana sana. Kwa hiyo nimeelezea hili kwenye swali lako la Mwalimu Mgunda kusema kwamba sisi ni watu ambao tunaangalia kwa upana mkubwa sana wa timu yetu tunataka tuiendeshaje. Kwa niseme tu wazi kwamba Mwalimu Mgunda ni mwalimu ambaye Simba inamheshimu mno na ambaye tunaamini ataendelea kuwemo ndani ya Simba.
Yes, bado klabu ya Wekundu wa Msimbazi inamthamini Juma Mgunda kama kocha ambaye ameweza kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na kwa sasa wamesema kwamba official taarifa itatolewa, na pale tulipomuuliza kuhusiana na ishu nzima ya je, pengine Juma Mgunda ataendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama atapangiwa kazi humo humo ndani ya Simba, lakini atapangiwa kazi nyingine. Tulipata majibu haya kutoka kwa CEO Kajuna ama CEO huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Hili nalo nadhani tutalitolea taarifa muda wake utakapofika, lakini mwalimu ambaye naye mwenyewe anatambua sana kwamba Simba tunampenda, tunamthamini, lakini klabu yetu ni lazima tuiendeshe kwa upana unaostahili kabisa. Mashabiki na Watanzania wajue ni kwamba Simba sasa hivi inatekeleza chati ya organization au tunaita organization structure mpya ambayo ni pana sana. Kwa organization structure hii au chati ya organization na uendeshaji wake ni kwamba ina maeneo mengi sana mapya ambayo tumeanzisha. Klabu hii ni klabu kubwa sana. Ni lazima iendeshwe kwa upana huo. Kwa hiyo na tunaangalia mahitaji ya ndani na tunaheshimu sana wale makocha au watu ambao wamewahi kuwa ndani ya taasisi, kwa sababu wana kitu wanaita, Waingereza wanaita institutional memory au kumbukumbu ya taasisi. Kwa hiyo wao wanakuwa na uwepesi zaidi wa kutekeleza kuliko yule ambaye anakuwa ni mpya.
Na bondi pia. Yes, kama vile ambavyo amezungumza CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Kajuna kuhusiana na ishu nzima ya Juma Mgunda ama kocha Juma Mgunda, kocha msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi taarifa hiyo itakapoweza kutolewa rasmi na sisi Zoomer Online TV tutahakikisha kwamba tunakufikishia wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ili uweze kufahamu kuhusiana na ishu nzima ambayo inamhusisha kocha huyu ambaye amefanya vizuri ama alikuwa akifanya vizuri kwenye msimu wa mwaka 2022 2023 pale alipokabidhiwa timu ya Simba kabla ya kocha Robertinho kuweza kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi akitokea pale nchini Uganda ama akitokea katika klabu ile ya Vipers ya pale nchini Uganda. Hakikisha kwamba unaendelea kusalia nasi ili uendelee kupata taarifa zaidi pale tu ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi itaweka wazi, basi na sisi tutakupitishia taarifa hiyo moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Ni yapi maoni yako? Hakikisha unayaacha hapa, unayadondosha hapa na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia Zoomer Online TV, na yale ya kufanyia kazi basi tutakuwa tunayafanyia kazi, na yale ambayo tunafaa tuyabadilishe basi tutakuwa tunayabadilisha moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Asante sana kwako ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele alafu ukajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Halafu hakikisha unaendelea kufuatilia simulizi zetu za kusisimua sana. Tuna simulizi moja tayari tumekwisha kuiweka kupitia Zoomer Online TV. Hakikisha unaifuatilia na uweke maoni yako pale ili tuendelee kuboresha zaidi na kukuletea simulizi ambazo zitakujenga lakini pia zitakuelimisha na kukufanya uendelee kupata burudani ya kutosha kabisa. Basi nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema sana, na nikukumbusha kwamba hii ni Zoomer Online TV.